Mtakumbuka mkoa wetu huu una matukio mengi yanajioverlap. Jana tumelala karibu saa 8, saa 9 kulikuwa kuna moto mahali unafuta huko, basi kuachia usingizi ikawa ni ngumu kidogo. Lakini kwa ujumla inatupa picha kwamba IFM hamkwenda tu kusoma, bali mlitumia IFM kama institution ya kuconnect network na vitu vingine vya namna hiyo, na ndio maana wote pale. Kwa hiyo hili mjipongeze sana, kwa sababu mmeendelea kuwa kitu kimoja mpaka hapa mlipofikia. Lakini jambo la pili, na ishara kwamba chuo kilifanya training ya kweli, kwa sababu hapa naona kuna CEO wengi ambao wako hapa, ishara kwamba walifanya kazi kubwa sana ya kuweza kutrain watu ambao leo tunaweza nikasema ni resource katika uchumi wa taifa letu. Lakini jambo la muhimu sana, imenikumbusha kwamba kumbe na vyuo vingine vikifanya jambo hili kama ambalo mnaolifanya ninyi watu wa IFM, kumbe inawezekana basi taifa letu likapata watu wazalendo zaidi. Hiki mnachokifanya ni ishara ya uzalendo, na hiki ambacho Dokta amesema kwamba mtapeleka kitu kidogo pale IFM ni ishara kwamba na wale wanaosoma sasa watambue kwamba wanapomaliza wana wajibu mkubwa wa kuchangia tena leo ndani ya taasisi yao.
Leo ni siku kubwa na ya kihistoria katika kitabu cha historia cha Chuo cha Usimamizi wa Fedha IFM, ambapo watu ambao walisoma na wale ambao wanasoma, waliofanya kazi, marafiki na viongozi kama wewe wanashirikiana na kujumuika kwa ajili ya kuja pamoja ili kuleta ukaribu kati yao na chuo cha IFM. Mkuu wa Mkoa, tunakushukuru sana kwa kutenga muda kuja kujumuika nasi. Tunaamini kabisa kwamba kwa uwepo wako leo, huu ni mwanzo wa ushirikiano mkubwa ambao utaendelea kuwepo kati yako, ofisi yako, lakini pia na chuo. Zaidi pia sisi ambao tulipita pale na tunaendelea kuwa na moyo wa mapenzi na chuo chetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mbio hizi zina malengo na malengo yetu ni kuhakikisha kwamba huko tuliko kwa namna moja au nyingine tunachangia maendeleo ya chuo, na katika hili tutakuhasisha mchango wetu mdogo chuoni ili chuo kiweze kusaidika katika shughuli zake. Lakini huu mwanzo tutaanzia kitu kidogo, lakini baadaye tutaendelea kufanya juhudi mbalimbali ili kuhakikisha kwamba wanaosoma lakini pia wanaofanya kazi wanafanya kazi katika mazingira yaliyo bora.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nichukue fursa hii kwa niaba ya wanajumuiya ya Chuo cha Usimamizi wa Fedha na kwa niaba yangu mwenyewe kukushukuru sana Mkuu wa Mkoa kwa kukubali mwaliko wa kuwa mgeni rasmi katika marathon hii ya wahitimu wa IFM. Tunatambua kuna majukumu mengi ya kitaifa, hasa changamoto ambazo tunazifahamu za mkoa huu mashuhuri sana wa Dar es Salaam, lakini pamoja nayo yote umetenga muda na kuja kushiriki katika tukio hili pamoja nasi. Kwa niaba ya chuo na uongozi mzima, wahadhiri, wafanyakazi, alumni, napenda kukushukuru kwa dhati kabisa kwa kukubali mwaliko huu. Tunakushukuru sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo hii pia wewe ndio mgeni wetu rasmi, na kwa kweli nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa niaba ya management ya chuo kwa jumuiya nzima ya wahitimu chini ya uongozi wa mwenzetu na ndugu yetu Daktari Jimmy Yonazi ambaye kwa hapa ni mwenyekiti, lakini tunafahamu nafasi yake nyingine katika nchi hii. Hili ni tukio la kihistoria, ni la mara ya kwanza tangu chuo kianzishwe mwaka 1972. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa kamati ya maandalizi pamoja na jumuiya ya wana IFM kwa kuitikia kwa wingi kuja kushiriki mbio hizi. Imekuwa pia ni bahati mbio hizi zimefanyika katika mwezi ambao kama taifa tumekuwa na juma la kumbukizi ya magonjwa yasiyoambukiza, yaani Commemoration of Non-Communicable Disease Week.
Ambayo ilifanyika tarehe 5 mpaka 12 Novemba. Kumbukizi hii ililenga kuhakikisha kuwa magonjwa yasiyoambukiza yanazuiwa, kutazamwa na kushughulikiwa kwa umakini unaostahili kila mahali na kwa kila mmoja. Maadhimisho haya yalikuwa na kauli mbiu iliyosema badili mwenendo wako wa maisha kwa afya bora. Hivyo nipende kuwashukuru wenzetu wahitimu kwa mara nyingine tena kwa kuja na wazo hili. Ninaamini baada ya mbio hizi hata wale ambao hawakuwa na kawaida ya kufanya mazoezi watapata hamasa ya kuendelea kufanya hivyo na hivyo kuimarisha afya zao, afya za wafanyakazi na wanajamii kwa ujumla. Tumesikia kuna masio wengi hapa. Nilikuwa namuuliza hapa Dr. Mandari, hivi kama chuo hatuwezi kila Jumamosi kufanya kitu kama hivyo?